Ann Njoki Mwangangi ni famous mortician ambaye anafanya kazi huko Nyahururu, Laikipia County. So mnamjua ni TikToker pale, but yeye wanga mortician, anaonyesha job yenye anafanya pale kwa morgue. So aliweza kuhusika kwenye kumvalisha Brian Chira recently before Chira azikwe, yeye ndiye kama akamvalisha, aka make sure Chira yuko fiti, kongole kwake. So Ann Njoki Mwangangi venye mnamjua aliweza kusomea hii kazi ya mortician kwa sababu ya experience yake. Aliweza kulose mzazi wake, mama yake, akiwa form 2, na hiyo time aliweza kugrieve sana, aliweza kupitia wakati mgumu kuza kuwa na mtu wa karibu sana ambaye angeweza kumpatia support, kumpatia morale. So juu ya venye alipitia hiyo hard time, akaweza kuamua kufanya science mortician, ambapo aliweza kufanya hii kazi ya kudeal na watu wamededi, yani pale kwa mochari. So aliweza kuifanya, ameweza kuifanya na sasa anafanya job huko Nyahururu. So through TikTok amekuwa akionyesha wasee job yenyewe wanga anafanya, na yani anafanya something yenye wasee wana learn na wasee wanaweza kurelate na job ya mochari, because at the end of the day sisi wote tutawekwa kwenye hiyo cold room. So anaifanya wasee waweze kupenda na ku appreciate that work. So aliweza kuhusika kwenye kumvalisha Brian Chira and everything ilikuwa poa. So as vile wasee wanajua kwa mtandao is that anakuanga beshte au anakuanga dem ya mzee mzima Baba Talisha. So through the friendship ya Baba Talisha aliweza kukam hadi pale KU, akaweza kudeal na wale mamorticians wengine wa pale KU na wakaweza kufanya kazi fiti, and at the end of the day Brian hakuaibika, familia yake kuaibika cause the girl was there. So hivyo ndio venye Ann Mwangangi aliweza kujipata ameweza kufanya hii kazi ya kuwa mortician, na anaifanya with a lot of passion and people wanapenda kitu Ann anafanya. So tumekuwa tukimcheki pale TikTok, na pia tunaomba sana Baba Talisha kuwe huyu ndio mrembo wako, cause wasee wamempenda sana compared to, si ati Hannah Benta ni mbaya, but wasee wameweza kupenda huyu Ann sana, na hii story yake ya kukam kwa Chira pia iliweza kumpatia more marks, eh? Wasee wali appreciate sana. So that is Ann Mwangangi, and that's anasema ati huwa ana shida sana sana ya smelling sana sana, especially ya decomposing body, but ni kitu ameweza kuweza kuistahimili na kuweza kulive with it, cause hii ni job yenye lazima deal na wasee wamededi na lazima utapata na kila state ya body. So big up to the mortician, the beautiful Ann Njoki Mwangangi.